Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Serikali ya Ukraine imetoa taarifa mpya hii leo ikidai kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin ametuma kikosi hatari cha siri cha mamluki ili kutekeleza mauaji na kuteka baadhi ya watu wenye nyadhifa za juu katika serikali ya Rais Volodymyr Zelensky. Serikali ya Ukraine imedai kuwa imepata taarifa kutoka kwa mpelelezi wao aliyepo katika serikali ya Urusi ikiwadokeza kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa siku ya jana amewasiliana na kiongozi wa kikundi cha siri cha kijasusi cha nchini Urusi cha The Wagner na kuwapa maelekezo kuwa waelekee nchini Ukraine kusaidia jeshi la Urusi kupambana na jeshi la Ukraine na pia kuwateka baadhi ya maofisa wenye nyadhifa za juu katika serikali ya Ukraine. Mpelelezi wa siri wa Ukraine aliyeko nchini Urusi aliambia serikali ya Ukraine kuwa hatua hii imekuja baada ya viongozi wakuu wa Ukraine kuendelea kushikilia misimamo yao ya kutokubali kujisalimisha na kuweka silaha chini kukubaliana na matakwa ya Urusi. Baada ya taarifa hizo, shirika la habari la BBC lilijaribu kumtafuta mmoja kati ya askari mamluki wa zamani wa kundi hilo la The Wagner ili kutaka kujua undani wa malalamiko hayo yaliyotolewa na serikali ya Ukraine kuhusu Rais wa Urusi Vladimir Putin kutuma kikosi cha siri cha kijasusi cha The Wagner kwenda nchini Ukraine kulisaidia jeshi la Urusi pamoja na kuwateka baadhi ya viongozi wakuu wa serikali ya Ukraine. BBC ilizungumza na askari mamluki na mpiganaji wa zamani ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu na shirika moja kuu la mamluki nchini Urusi ambaye alishiriki maelezo ya harakati za kuajiri. Mamluki huyo alisema kwamba maveterani wengi wa shirika la siri la Wagner waliwasiliana katika kikundi cha binafsi cha telegrafi wiki chache kabla ya kuanza kwa vita. Walialikwa kwenye tafrija ya Kiukraine na marejeleo yalifanywa kwa kuonja salo, mafuta ya nguruwe ambayo yanaliwa huko Ukraine. Ujumbe huo unatoa wito kwa wale walio na rekodi za uhalifu, madeni, waliopigwa marufuku kutoka kwa vikundi vya mamluki au wasio na pasi ya nje kutuma maombi. Kundi la Wagner ni moja ya mashirika ya siri zaidi nchini Urusi. Rasmi halipo. Kutumika kama mamluki ni kinyume cha sheria za Kirusi na kimataifa. Lakini wafanyikazi wapatao 10,000 wanaaminika kuwa wametia saini walau mkataba mmoja na Wagner katika kipindi cha miaka 7 iliyopita. Mhudumu wa mamluki aliyezungumza na BBC alisema wanajeshi hao wapya wanawekwa katika kitengo chini ya amri ya maafisa kutoka GRU, kitengo cha kijasusi cha kijeshi cha Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Alisisitiza kuwa sera ya uajiri imebadilika na vikwazo vichache vinatumika. Wanasajili mtu yoyote na kila mtu, alisema, bila kufurahishwa na kile alichokieleza kuwa kiwango cha chini cha taaluma ya wapiganaji wapya. Alisema kuwa vitengo vipya vinavyoajiriwa havijulikani tena kwa jina la Wagner, lakini majina mapya yanatumika kama vile The Hawks. Hii inaonekana kuwa sehemu ya mtindo wa hivi karibuni mbali na sifa ya kundi la Wagner, kwani chapa hiyo imechafuliwa, anasema Cadence Rondeaux, profesa wa masomo ya Kirusi Ulaya ya Mashariki na katika chuo kikuu cha Arizona State. Wagner imekabiliwa na shutuma za mara kwa mara za ukiukaji wa haki za binadamu na uhalifu wa kivita katika operesheni zake nchini Syria na Libya. Vyanzo vya mamluki vilivyozungumza na BBC vilisema kuwa wanajeshi hao wamefunzwa katika kambi ya Wagner iliyoko Molkino, kusini mwa Urusi, karibu na kambi ya jeshi la Urusi. Mbali na vikundi vya ujumbe na wa binafsi, pia kumekuwa na kampeni ya umma nchini Urusi kuajiri mamluki. Kwenye mtandao wa kijamii wa VK wa Urusi, ukurasa unaojieleza kama mtaalamu wa shughuli za usalama ulichapisha tangazo katika wiki ya kwanza ya uvamizi huo likiwataka walinzi kutoka nchi nyingine za uliokuwa muungano wa Soviet kutuma maombi kwa mgeni wa karibu. Wataalamu wa kijeshi wanadai kwamba hii ni kumbukumbu ya Ukraine. Hapo awali, rekodi za uhalifu zilikuwa kikwazo kwa wale waliotaka kujiunga na mamluki. Vizuizi pia vimewekwa kwa mtu yoyote aliyezaliwa nje ya Urusi kwa sababu ya maswali ya uaminifu. Kuna mahitaji makubwa ya wapiganaji na kuleta mabadiliko, utahitaji maelfu ya mamluki, anasema Jason Blazaks, mfanyakazi mwandamizi katika kituo cha Soufan, taasisi ya usalama yenye makao makuu yake nchini Marekani. Siku ya Ijumaa, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema kuwa wapiganaji 16,000 kutoka Mashariki ya Kati walijitolea kupigana kwa ajili ya jeshi la Urusi katika vita inayoendelea huko nchini Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa amri kuruhusu wapiganaji wa Mashariki ya Kati kutumwa katika vita. Hadi wapiganaji 400 wa kundi la Wagner wameripotiwa kuwa nchini Ukraine hadi sasa.
Kundi la Wagner lilitambuliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2014 wakati lilikuwa likiwaunga mkono watu wanaounga mkono Urusi kujitenga katika mzozo wa mashariki mwa Ukraine. Mpiganaji huyo wa Wagner alieleza kuwa katika siku ya kwanza ya uvamizi wa Ukraine alitumwa katika jiji la pili kwa ukubwa nchini humo, Kharkiv, akibainisha kuwa kikosi chake kilikamilisha misheni hiyo waliotumwa bila kufichua ilikuwa ni misheni ya aina gani. Kisha walitupa dola 2,100 kwa kazi ya mwezi mmoja na tukarudi nyumbani Urusi, aliambia BBC. Blazakis anaelezea matumizi ya mamluki kama ishara ya kukata tamaa, kudumisha uungwaji mkono wa umma wa Urusi. Uvamizi wa Putin nchini Ukraine umezusha maandamano kadhaa nchini Urusi, maelfu wakiwa wamekamatwa. Blazakis aliongeza kuwa matumizi ya mamluki yanaruhusu Kremlin kuweka idadi ya vifo chini kwa sababu mamluki hutumiwa kama chambo. Moscow imekataa kila mara uhusiano wowote na vikundi vya mamluki. BBC iliuliza Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikiwa kambi ya Molkino inatumiwa kwa ajili vikosi vya ziada kwa kile mamlaka ya Urusi inaita operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Hakuna jibu lolote lililopokelewa kutoka katika wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi.
Mabasi ya uokoaji na malori ya misaada yanangojea kuingia katika mji wa Mariupol kusini mwa Ukraine, lakini bado yamezuiliwa na vikosi vya Urusi vilivyozingira bandari hiyo. Upigaji makombora unaendelea usiku kucha katika maeneo kadhaa. Katika jiji la magharibi la Lviv, ving'ora vimesikika kwa mara ya kwanza katika muda wa siku mbili. Katika hotuba yake kwa njia ya video ya hivi punde, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani tena mashambulizi ya mabomu yaliyofanywa dhidi ya nchi yake na majeshi ya Urusi.
Окупанти скоїли нові і очевидні воєнні злочини, обстрілювали мирні міста, цивільну інфраструктуру.
Wavamizi walifanya uhalifu mpya wa kivita wazi wazi. Walilenga miji yenye amani, miundombinu ya kiraia.
Кількість ракет, які Росія застосувала проти України, вже перевищує 900.
Idadi ya makombora yaliyotumiwa na Urusi dhidi ya Ukraine tayari inazidi 900.
Авіабомб
Kuna mabomu mengi angani ambayo haiwezekani kuyahesabu.
стільки, що їх неможливо підрахувати.
Rais Joe Biden wa Marekani ametia saini mswada wa matumizi ambao utajumuisha msaada wa usalama wa zaidi ya dola bilioni 13 kwa Ukraine. Biden amesema mashambulizi ya Rais Putin dhidi ya Ukraine yameunganisha watu kote duniani na Marekani. Amesema mswada huo uliongeza rasilimali ya msaada wa kijeshi wenye thamani ya dola bilioni 2 ambao tayari ulikuwa umetumwa Ukraine mwaka uliopita. Amesema ufadhili wa ziada utamaanisha Washington inaweza kuongeza kwa kiasi kikubwa usaidizi kwa Ukraine.
With billions more included in this bill,
Mabilioni zaidi yamejumuishwa katika mswada huu wa usaidizi mpya wa kibinadamu. Tunaweza kuongeza msaada wetu na kusaidia kupunguza mateso ambayo vita vya Putin vinasababisha kwa watu wa Ukraine. Mswada huu pia unatoa msaada muhimu wa kiuchumi kwa Ukraine na majirani wa Ukraine ambao wameathiriwa na vita hivi. Msaada kama vile dhamana ya mikopo, usaidizi wa moja kwa moja wa kifedha, ikiwa ni pamoja na kushughulikia mahitaji kama vile nishati na usalama wa mtandao.
And.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.